Wateja na malengo, Shazi baba yeye, misingi na malengo, mtoto wa mama Asha Baraka. Igwe sorry, anajua mazuri ya kwake mabaya ya wenzake, anaweza kateketeza misingi na malengo.
Haya, Juma Mbizo ni mratibu wa matamasha kwenye ukumbi wa Dar Live akihitimika namna hiyo. Kuna vitu vingi sana amevizungumza mtazamaji wa Dira ya Michezo, yamkini nafikiri utakuwa umevifuatilia vizuri kabisa, haina haja ya kusherehesha kwa upande huo, yeye amevizungumza vingi. Meneja Mrisho, hebu tueleze, kuna kitu ambacho kinanishangaza hata mimi nikiangalia, kuna ile stage pale, ni kitu gani hasa? Mtazamaji atakuwa anajiuliza. Stage ngumu isiyohamishika.
Kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba Dar Live iko tofauti kidogo na stage ni miongoni mwa vitu ambavyo inafanya kuwa tofauti. Kumbe nyingi au sehemu nyingi za burudani hakuna huduma zile ambazo zinaendana pamoja na burudani, ambazo kwa mtu ambaye anataka kuandaa tamasha anatakiwa lazima ajitegemee. Kwa maana inapokuja swala la stage, inatakiwa atafute stage, akakodi stage aweke. Inapokuja swala la sound system, anatafuta sound system akodi aje aweke, alafu ndo anakamilisha eneo lake lile kwa kuzungushia kama either ni fence au nini, ndo anapata kitu kilichokamilika. Na kama ni ukumbi ambao tayari una fence na nini, lakini stage na sound system inabidi lazima ajitegemee. Lakini kwa Dar Live tuko tofauti. Tofauti yake ya kwanza kabisa ndio utaona kwenye stage. Stage ni stage ya kudumu ambayo imejengwa hapo kama unavyoiona, na ina karibu vitu vyote imekamilika. Ina stage kama unavyoiona, lakini vile vile ina sound system yake kubwa kabisa yenye uwezo wa kufanya tamasha lolote lile la kimataifa, na inafunguliwa au inaunganishwa kulingana na mahitaji. Kama mahitaji ni madogo, basi inafungwa kwa udogo wake, na kama mahitaji ni makubwa, basi inafungwa kwa ukubwa wake wote. Kwa hiyo ni ukiingia Dar Live unakutana na stage pale ya kudumu ambayo imeshatengenezwa, ambayo ina lights zote, yani taa zile, alafu ina mziki uliokamilika ambao una ma DJ wake wanauendesha. Lakini vile vile tofauti kingine zaidi ni kwamba ni stage ya kisasa, kwa maana kwamba pale mbele unapopaona pale usione tu hivyo pamekaa, lakini ni sehemu ambapo inaweza ikapanda juu na kushuka chini, ambapo inaweza ikamnyanyua msanii hata kama mtu yuko kule mwisho kabisa wa stage akamuona msanii akiperform juu. Yeah, kwa hiyo ni stage ya kisasa vile vile na yenyewe ambayo inaifanya Dar Live kuwa tofauti na viwanja vingine vyote vya burudani.
Haya, mtazamaji wa Dira ya Michezo, mengi yanazungumzwa kwenye kipindi hiki na wageni wetu ambao wako kwenye ukumbi huu ama tuko nao kwenye ukumbi huu wa